Hii leo ni Novemba 10. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Leo alizaliwa Italia karne ya 4. Alikuwa shemasi na msaidizi wa Papa Sisto. Mwaka 440 alitumwa nchini Ufaransa kwa majemedari wawili wa jeshi la Roma kuwapatanisha. Majemedari hao walikuwa wanagombana sana na ugomvi wao ulihatarisha umoja wa dola ya Roma. Leo alifaulu kuwapatanisha majemedari hao. Baada ya hapo Papa Sisto alifariki dunia na shemasi Leo alichaguliwa kushika nafasi yake mwaka 440. Alipata nafasi ya kutumia vipaji vyake. Alikuwa mtaalamu wa teolojia na mchungaji hodari, pia papa mwenye busara na uwezo wa kusimamia mali za kanisa. Kwa sababu ya utume wake uliotukuka, alistahili kupewa sifa ya mkuu. Alimwandikia barua Kaisari Theodosia ambaye alikuwa anaingilia mambo ya kanisa. Huyo alisababisha fujo kati ya baadhi ya maaskofu. Papa Leo alimwambia awaachie maaskofu uhuru wa kutetea imani kwa kuwa hakuna uwezo wa serikali utakaofaulu kuiangamiza imani. Papa Leo alikabiliana na matukio makubwa ya kisiasa. Atila mfalme wa kabila la Wahunu na Geneseriki mfalme wa kabila la Wavandari, wote wawili pamoja na majeshi yao walivamia nchi mbalimbali na kuziangamiza kabisa. Watu waliogopa kuwa watavamiwa katika mji wa Roma. Papa Leo aliwaendea wafalme hao wawili akafaulu kuwafikiana nao kwamba watawazuia askari wao wasiwaue watu wala kuchoma moto nyumba yoyote. Lakini askari wao walivamia Roma, wakajitajirisha sana. Wiki mbili baadaye wakatoka tena wenye mateka wengi na mali nyingi sana. Leo anakumbukwa sana kwa mafundisho yake juu ya Yesu Kristo kuwa na nafsi moja, yaani ile ya kimungu, na hali mbili nazo ni ya kimungu na kibinadamu. Akiwa Roma aliwaandikia barua maaskofu waliokuwapo katika mtaguso mkuu katika mji wa Chalcedon nchini Uturuki mwaka 451. Hii ilikuwa ni juu ya mafundisho hayo. Barua hiyo ilieleweka vema hata jumuiya yote ya maaskofu wakasema kwa pamoja, Petro amesema kwa njia ya Leo. Tangu wakati huo ufafanuzi wake Papa Leo umekuwa mafundisho rasmi ya kanisa. Kwa hiyo aliyafutilia mbali mafundisho ya Eutiko pamoja na Wamonofilisti kuwa Yesu ana hali moja. Papa Leo alifanya mabadiliko makubwa katika kanisa, akisisitiza mamlaka ya kiti cha Petro na kumtaka Kaisari wa Roma asiingilie mambo ya kanisa. Papa Leo alimtumainia Mungu katika kila hali, hata kama iwe mbaya kiasi gani. Alisali sana, alifanya kazi kwa bidii kubwa, akawa yote katika yote. Mafundisho yake yamebaki kuwa hazina kubwa kwa kanisa. Kwa hiyo hakuweza kamwe kukata tamaa. Alikuwa papa kwa muda wa miaka 21. Alipata upendo na ushirikiano kutoka kwa kila mmoja, matajiri kwa maskini, makaisari, mapadre pamoja na waumini wote. Leo aliaga dunia tarehe 10 mwezi wa Novemba mwaka 461. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 10, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa, utuombe.